Okay, Martin ni mtu wa karibu wa Wema Sepetu na kuna hili ambalo limetokea leo. Sasa hii video ambayo imesambaa akifanya vitu fulani ambavyo haviwapendezi na ameomba radhi. Kwa wewe inakupa picha gani kama mtu wako karibu?
Mimi naamini kama binadamu kila mtu ana makosa. Yaani naamini uliokuwa nyuma ya kamera una makosa, mimi nina makosa, mtu yoyote ana makosa. Na mara nyingi lazima upate funzo uweze kukua. Kwa hiyo naamini haya ambayo yanatokea maybe ni plan za Mwenyezi Mungu au ni plan za shetani basi kuweza kumzalisha, maybe zinakwenda kushindwa. Kwa hiyo naamini kwamba ni wakati yeye kuweza kujifunza. Kitendo cha kuweza kuita media na kuomba samahani, kwa sababu nilishtuka hapo nipigia tu simu kama Martin nahitaji press nyumbani kwa mamangu. Kwa hiyo nikahisi sasa ni wakati mwafaka wa yeye kuweza kuzungumza na watu na akaeleza kile kilichotokea. Kwa hiyo nadhani kutokana na hicho ambacho kimefanyika sasa hizi maybe tutakuwa tumepata kujua labda Wema ni mtu wa aina gani kwa ambayo yamemkuta. Kwa sababu kila siku unaona matukio yanatokea kwa hajawahi kuongea na media. Kwa hiyo kitendo cha kuongea it means yamemgusa, na ninaamini, yani sitaki kuendelea kumkosoa. Naamini kwamba baada ya hapo tutaona mabadiliko makubwa katika maisha yake. Tusimjudge kwanza.
Lakini mara nyingi haya matukio ambayo yakitokea kwa Wema, video nyingi zimekuwa zikisambaa za namna hii. Wewe unaizungumziaje kwa upande wako?
Unajua unapoona kitu kibaya kwa ndugu yako au mtu wako wa karibu lazima unamueleza na anakwambia nimejifunza, anakwambia nimejifunza. Lakini kitendo cha hii iliyotoka sasa na yeye kaamua mwenyewe kuita press, it means ni kweli amejifunza. Yeah.
Hii clip uliipata mapema zaidi,
Mimi sijaiona. Mimi mkweli.
lakini unataka kuiona?
Nimetumia kwenye DM yangu sijataka kuifungua maana unaona kabisa kwanza ujumbe mtu anakuandikia vitu afu unajiuliza kabisa ni kitu gani kiko humo ndani. Kwa sababu pia nina shughuli ambayo naifanya Ijumaa, kwa hiyo sitaki niweze kuniingia kwenye akili nikashindwa kufanya kazi zangu vizuri. Nikimaliza kazi zangu nitapitia niweze kuona ni kitu gani.
Okay.
Yeah.
Labda wewe kwa sababu ni mahusiano yako mapya ndo wamemponza kufika hapo. Unadhani wanaume ambao wanakufika kwa Wema wengi wanafikaga kwa mambo yao binafsi na sio mahusiano kama kawaida?
Mimi naamini kwenye mahusiano kila mtu anapitia hicho kipindi. Yaani kila mtu anakuja na sababu zake. Mimi naamini every relationship inakuwa ina sababu zake. Wako wanaokuja kwenye mahusiano wakitaka kupita na kuondoka, wako wanaokuja wanataka maybe So kuna vitu vingi kwenye mahusiano.
Kiki.
Kwa hiyo siwezi nikaliongelea, sijui hao wanaokuja wanakuwa na lengo gani.
Okay.
Yeah.
Una lipi la kumwambia sasa Wema kutokana na hii situation sasa?